Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kwenye video ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika katlesi za kuku. Kwa hivyo kwenye mahitaji niko na nyama ya kuku ambayo nimeichemsha alafu nikaitoatoa kama hivyo. Hapo nimeweka pilipili manga, nitaweka na mdalasini, alafu nitaweka na dania ya unga kiasi. Pilipili manga nimeweka kijiko kimoja, spices nimeweka kijiko kimoja kimoja, alafu nitaweka na limau, unaweza ukatumia ndimu pia ukipenda. Alafu baada ya hapo nitakoroga mchanganyiko wangu vizuri, niuregeshe kwenye moto kidogo kwa dakika kadhaa, na baada ya hapo nitaongeza carrot na kitunguu nilichokikata kama hivyo kidogo kidogo. Alafu nitaongeza na pilipili boga kiasi na dania. Pilipili boga na kitunguu unaweka kiasi unachopenda. Kwa hivyo nitakoroga mchanganyiko wangu vizuri, na kama unapenda unaweza ukaregesha hiyo mixture kwa moto, lakini mimi napendelea ikiwa hivyo. Na baada ya hapo niko na viazi vyangu ambavyo nimevichemsha na chumvi, na vilipoiva nikavibonda bonda, nikavivurunya vurunya, nikatia na limau. Kwa hivyo ndio tutaanza kufunga katlesi zetu. Nitachukua kama hivyo, niweke nyama yangu ndani na nifunge, na hakikisha unafunga isiwe nyembamba sana katlesi, kuepuka ipasukie mafutani. Hakikisha huifanyi nyembamba sana, na hakikisha pia mbele na nyuma ni size moja. Kwa hivyo hapo nitafunga katlesi zangu kama hivyo. Nitaweka nyama kiasi ndani, alafu niifungie kwa juu, na nitaendelea kufanya hivyo kwa katlesi zilizobakia. Na baada ya hapo katlesi nishamaliza kuzifanya round kama hivyo na kuweka nyama ndani. Nitachukua kibakuli ama sahani, nichukue yai langu. Hapo nimechukua yai moja, nimelipiga, nikaongeza na chumvi kidogo. Halafu nitachukua katlesi zangu ndo nitazichovya hapo kwenye mayai vizuri. Na baada ya kuzichovya nitachukua karai langu la mafuta, niweke mafuta, nibandike motoni, na hakikisha mafuta ya katlesi unaweka mengi. Yani katlesi ukiiweka ndani ya mafuta, yale mafuta yanafinika ile katlesi, kwa sababu katlesi ikiwa kidogo ndani ya mafuta na kidogo juu inaweza ikapasuka. Kwa hivyo hakikisha katlesi yako inazama kwenye mafuta kama hivyo. Kwa hivyo hapa tutaanza kukanga katlesi zetu, kuzichoma, na hakikisha unaziweka polepole pia kutahadhari zisipasuke. Na baada ya dakika kadhaa tutazigeuza upande wa pili, ziive upande wa pili, na hakikisha unazigeuza kwa utaratibu pia kuziepuka zisipasuke, kuziepusha kutopasuka. Na baada ya dakika kadhaa ya kuzigeuza, katlesi zetu zitakuwa zipo tayari. Kwa hivyo utazitoa kwenye mafuta na utaziweka katika hicho kibakuli zikauke, zitoke mafuta. Na baada ya hapo katlesi zetu za nyama ya kuku zipo tayari. Tafadhali kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video hii. Asanteni.